Wachokonozi.
Naam. Kwa mujibu wa stori za mtandaoni na habari zilizo trend,
Mm.
kuna mkuu wa wilaya ya Longido nadhani amenukuliwa, amesikika akisema ule uchaguzi wa mwaka 2020 viongozi walipitishwa na serikali ama serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Mm. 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 Mm.
Nadhani hii tuiongelee pia na tukihusianisha na uwajibikaji wa watumishi,
Mm.
uwajibikaji wa watumishi serikalini na wanasiasa, uhusiano ukoje kwa tukihusianisha na tukio hili lililotokea?
Mm. Kwanza lazima tuamue tunakuwa wakweli au tunakuwa waongo. Sasa lazima tuwe wakweli kwa kilichotokea 2020 ni kweli. Mkuu wa huyo wa wilaya hajasema tofauti, amesema ukweli.
It's true.
Sema sheria ya wakati inasema
Ndio.
ukweli kwa wakati usiofaa ni kosa.
Ni kosa kubwa.
Umeona bwana?
Yeah.
Hiyo ni sheria ya wakati, the law of timing. Eh? Jambo sahihi kwa wakati usiofaa ni kosa.
Ni kosa.
Sasa yeye amesema ni kweli kitu sahihi, ila alitakiwa kukisema 2020 hiyo hiyo.
Ila hiyo hiyo sio sasa hivi.
Yeah. Sio sasa hivi. Sasa hivi ni kosa kwa sababu watu tunaenda tena kwenye maokoto mwakani. Kwa hiyo mbwa huyu tutamnyosha.
Na mbwa ameshanyooshwa, wamemtengua.
Yeah. Kwa hiyo ni kosa amefanya kwa sababu ameongea jambo sahihi kwa wakati ambao sio sahihi.
Sio sahihi.
Kwa hiyo inachelea kusema kwamba waliomteua walimwangusha mama kwa sababu walichagua mtu kilaza asiyejua kufanya mambo sahihi kwa wakati sahihi.
Okay. Kwa wakati sahihi. Mambo angeyasema 2020 ile ile.
20 au angeyasema 2026
Okay, baada ya hiki kitu kutokea.
baada ya tukio letu muhimu,
Kwa hiyo ni kweli kasema kitu sahihi kabisa.
ila wakati sio sahihi, ni kosa.
Sio sahihi, ni kosa.
Yoyote anayetutazama, sheria ya wakati inasema jambo sahihi kwa wakati usio sahihi ni kosa. Umeona bwana?
Yeah.
Ukifanya ngono na mtoto wa form 2 ina maana ngono ni sahihi, ila wakati wa yule mtu unayefanya naye ngono sio sahihi.
Sio sahihi.
30 jela inakuhusu.
Inakuhusu, lakini ungefanya naye
Ila ungefanya naye amemaliza form 4, ule ni wakati sahihi kwa kitendo sahihi.
wala kusingekuwa na shida.
Ehe, umeona bwana. Kwa hiyo mkuu wa wilaya ameongea mambo sahihi kwa wakati usiokuwa sahihi.
Yeah.
Kwa hiyo lazima kimkute kinachomkuta.
Okay.
Na hii inatuonyesha kwamba watumishi wengi wanateuliwa lakini hawana ability. Nimeona hiyo klipu kwa ufupi, nilivyoona tu anajitambulisha, mimi sijui mtu anitishi, sijui mtu anifanye nini.
Yeah. Mtu anitishi, siogopi chochote.
Nikagundua tu huyu ni kilaza. Sasa hana ability ya kulidi watu, kwa sasa anataka awatishe na maneno.
Okay. Yaani hana bita ya kuridi watu, hana saikolojia ya muda.
Hana skills za kuongoza watu. Kwa hiyo sasa mtu asiye na skills ya kuongoza watu anawatisha na maneno. Maneno mazito mazito. Mimi siogopi mtu. Kama uogopi mtu na wewe unajiamini, kwa nini umekuja serikalini? Ungeenda huko kuanzishe kampuni yako. Umeona bwana? Wewe unajiamini, alafu bado umekuja kuwa mtumwa wa umma. Wewe ni mpumbavu. Wewe kama unajiamini, kaa kule, anzisha vitu vyako, tuone kujiamini kwako. Yule hajiamini ni mtu weak. Umeona?
I see. Sasa
Kwanza tumpe tu wazi, yeye ni mtu dhaifu.
ni dhaifu
Kwanza amedhalilisha serikali, amedhalilisha nchi,
kutoa siri za nchi na serikali, hilo ni kosa kabisa.
kutoa siri za nchi na serikali. Yaani ana bahati, mimi sio rais. Ana bahati,
Tunarudia, alichosema ni cha kweli, sio wakati sahihi, ni kweli kabisa.
ila sio wakati sahihi. Na hakuwa na sababu ya kusema, anamwambia nani?
Ili
Maana aliyokuwa anawaambia wanajua.
au labda
Ye pale alikuwa anataka tu kujipambanua na yeye labda trend. Ila yuko sawa kwa upeo wake.
trendi sasa katrendishwa.
Yuko sawa kwa upeo wake. Unaposema unajiamini, uwe na uwezo kweli wa kujimiliki na kujitawala. Sasa huwezi kusema unajiamini alafu uko kwenye mamlaka za watu.
Huna kampuni yako.
Huna kampuni yako, ungekuwa huko useme huko mimi najiamini.
Hapo sawa.
Sasa wewe umeteuliwa, unatumikia umma, unasema unajiamini. Yaani maana yake ni kwamba wewe una ability kuliko aliyekuteua.
Kwa hapo amechemka.
Kwa hiyo yule bwana amechemka, na sio yeye, tunaona watumishi wengi wanaoteuliwa wanachemka hapo.
Amechemka.
Wengi nasikia wanazungumza hivyo, mimi mtu anitishi. Mtu akutishi, kaanzishe kule cha kwako afu ukae huko.
Yeah.
Ukisha kuja huku wewe unatishwa.
Lazima utishwe.
Unatishwa na aliyekuteua na unatishwa na unaowatumikia. Wewe ni mtumwa.
Waliokuajiri. Yaani usiseme labda rais naye hawezi kuambia wananchi.
Hawezi kutuambia mimi najiamini. Kura tumekupigia sisi.
Unajiamini kwa kipi?
Tunakulinda kwa jeshi la damu zetu. Haujiamini. Ungejiamini ungetembea bila bodyguard.
Kwa hiyo yule kachemka, hakujua nyakati.
Watu wanaojiamini hawaingii kwenye mifumo kama hiyo. Unakaa pembeni unaonesha kujiamini kwako.
Au labda ungeingia, labda una lengo fulani ulikamilisha afu uchomoke.
Ehe.
Wachokonozi.